Yes, wananchi ni mabingwa tena wa ngao ya jamii ama ni washindi wa mchezo wa ngao ya jamii wa dabi ya Kariakoo Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Bao pekee la Pacome Zouzoua limetoa tafsiri ya kwamba Simba kwa sasa kufungwa na Young Africans ni kama Young Africans kuifunga timu ya daraja la chini kabisa. Sijui tutolee mfano gani, lakini Simba kwa sasa hawana mbinu yoyote ya kuweza kushinda mchezo wowote mbele ya Young Africans. Zaidi sana labda kuna miaka miwili mbele ya maandalizi ya kile ambacho wanaweza wakaja wakakifanya, lakini kwa sasa Simba Sports Club ni kwamba hawana njia yoyote ya kuifunga Dar es Salaam Young Africans. Wamepoteza mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kwa Simba, ni muhimu kurejesha confidence, lakini pia kurejesha heshima ya club. Unatazama mbinu za kocha Fadlu David inaashiria kabisa kwamba kila kocha mpya ambaye anaingia Young Africans, bado Young Africans wanakuwa wanashinda mbele ya Simba Sports Club ambaye ina mwalimu ambaye umemaliza naye msimu, wameanza naye msimu. Kwa nini? Ni kwa sababu ukitazama kocha Nasir Nabi aliingia kama kocha mpya akaifunga Simba Sports Club, Miguel Gamondi aliingia kama kocha mpya akaifunga Simba Sports Club, Romain Folz amepokea timu akiwa kama kocha mpya ameifunga Simba Sports Club, lakini pia aliyemaliza na timu Young Africans aliingia kama kocha mpya akaifunga Simba. Ni makocha wanne mfululizo ambao kwa sasa wanapata kibarua ndani ya Young Africans, lakini still wanapata matokeo ya ushindi mbele ya Simba. Kwa nini? Hili ni swali ambalo viongozi wanapaswa kujiuliza. Viongozi wanapaswa kukaa chini na kutathmini kile ambacho kinawaangusha. Kwa nini kila wanapocheza dabi wanafungwa na Young Africans kirahisi? Je, tatizo ni kwa wachezaji? Je, tatizo ni kwa viongozi? Je, tatizo liko wapi? Ni kwa mwalimu? Ukitazama kama leo mbinu za mwalimu Fadlu David ni kwamba zilishindwa kabisa kufanya kazi, pamoja na kwamba Young Africans leo hakuwa na mchezo mzuri, walikubali kushuka chini wananchi, kuwaruhusu Simba kucheza vile ambavyo wao wanataka, lakini si kuruhusu nafasi nyingi za wazi. Na ukiangalia namna ambavyo Simba wamepoteza nafasi za wazi nyingi, zilikuwa zinatoa ishara ya kwamba bado Simba wanahitaji kufahamu thamani ya dabi kuliko kuishusha thamani ya dabi kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu ambacho wanakifanya Simba kwa sasa ni kushusha thamani ya dabi. Wamepoteza na wametengeneza nafasi za wazi nyingi zaidi, lakini Young Africans waliweza kuzizuia. Walikuwa na mlinda mlango bora Djigui Diarra, tumpe sifa kwa sababu amezuia nafasi nyingi ambazo zilikuwa zina uwezo wa kuamua mchezo direct, lakini kwa sababu ya uimara wa Djigui Diarra akahakikisha kwamba timu inabaki salama na timu inakuwa bado ina potential kwenye kupata matokeo, na ndicho ambacho amekifanya. Lakini Young Africans wao wamepata nafasi moja, Pacome Zouzoua akaitumia wakapata bao. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, hivi ile ilikuwa vipi? Sio offside? Hakuna offside pale. Pacome Zouzoua yes, alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini mwanzoni wakati shambulizi linaendelea Pacome alikuwa amesimama, alikuwa hahusiki na shambulizi. Baada ya rebound wachezaji wa Simba wakawa wameua offside, Pacome Zouzoua akatap in, kitu ambacho ilikuwa ni rahisi kwake na kuweza kuipa faida Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo itosha kusema kwamba Fadlu David bado ana safari ya kufanya ili kuweza kupata matokeo chanya mbele ya Young Africans hii. Tofauti na hivyo, tutaendelea kuwalaumu wachezaji, tutaendelea kuwaona Simba kama vile bado hawajapata timu, lakini ukweli ni kwamba timu wanayo, mbinu za mwalimu zinahitajika kufanya kazi kiwanjani kuliko vile ambavyo watu wengi wangeweza kutarajia. Kwa sababu hiyo basi tuseme kwamba Simba amekubali kufungwa na Young Africans. Kila pale ambapo Young Africans wanahitaji kumfunga Simba, basi hawana budi kutumia nguvu nyingi zaidi ya kumfunga na kuchukua kikombe kwa mara nyingine. Bao pekee la Pacome Zouzoua limetoa tafsiri ya kwamba Simba kwa sasa kufungwa na Young Africans ni kama Young Africans kuifunga timu ya daraja la chini kabisa. Sijui tutolee mfano gani, lakini Simba kwa sasa hawana mbinu yoyote ya kuweza kushinda mchezo wowote mbele ya Young Africans. Zaidi sana labda kuna miaka miwili mbele ya maandalizi ya kile ambacho wanaweza wakaja wakakifanya, lakini kwa sasa Simba Sports Club ni kwamba hawana njia yoyote ya kuifunga Dar es Salaam Young Africans. Wamepoteza mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kwa Simba, ni muhimu kurejesha confidence, lakini pia kurejesha heshima ya club. Unatazama mbinu za kocha Fadlu David inaashiria kabisa kwamba kila kocha mpya ambaye anaingia Young Africans, bado Young Africans wanakuwa wanashinda mbele ya Simba Sports Club ambaye ina mwalimu ambaye umemaliza naye msimu, wameanza naye msimu. Kwa nini? Ni kwa sababu ukitazama kocha Nasir Nabi aliingia kama kocha mpya akaifunga Simba Sports Club, Miguel Gamondi aliingia kama kocha mpya akaifunga Simba Sports Club, Romain Folz amepokea timu akiwa kama kocha mpya ameifunga Simba Sports Club, lakini pia aliyemaliza na timu Young Africans aliingia kama kocha mpya akaifunga Simba. Ni makocha wanne mfululizo.
Ambao kwa sasa wanapata kibarua ndani ya Young Africans, lakini still wanapata matokeo ya ushindi mbele ya Simba. Kwa nini? Hili ni swali ambalo viongozi wanapaswa kujiuliza. Viongozi wanapaswa kukaa chini na kutathmini kile ambacho kinawaangusha. Kwa nini kila wanapocheza dabi wanafungwa na Young Africans kirahisi? Je, tatizo ni kwa wachezaji? Je, tatizo ni kwa viongozi? Je, tatizo liko wapi? Ni kwa mwalimu? Ukitazama kama leo mbinu za mwalimu Fadlu Davids ni kwamba zilishindwa kabisa kufanya kazi, pamoja na kwamba Young Africans leo hakuwa na mchezo mzuri, walikubali kushuka chini wananchi, kuwaruhusu Simba kucheza vile ambavyo wao wanataka, lakini si kuruhusu nafasi nyingi za wazi. Na ukiangalia namna ambavyo Simba wamepoteza nafasi za wazi nyingi, zilikuwa zinatoa ishara ya kwamba bado Simba wanahitaji kufahamu thamani ya dabi kuliko kuishusha thamani ya dabi kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club, kwa sababu ambacho wanakifanya Simba kwa sasa ni kushusha thamani ya dabi. Wamepoteza na wametengeneza nafasi za wazi nyingi zaidi, lakini Young Africans waliweza kuzizuia. Walikuwa na mlinda mlango bora Djigui Diarra, tumpe sifa kwa sababu amezuia nafasi nyingi ambazo zilikuwa zina uwezo wa kuamua mchezo direct, lakini kwa sababu ya uimara wa Djigui Diarra akahakikisha kwamba timu inabaki salama na timu inakuwa bado ina potential kwenye kupata matokeo, na ndicho ambacho amekifanya. Lakini Young Africans wao wamepata nafasi moja, Pacome Zouzoua akaitumia wakapata bao. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, hivi ile ilikuwa vipi? Sio offside? Hakuna offside pale. Pacome Zouzoua yes, alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini mwanzoni wakati shambulizi linaendelea Pacome alikuwa amesimama, alikuwa hahusiki na shambulizi. Baada ya rebound wachezaji wa Simba wakawa wameua offside, Pacome Zouzoua akatap in, kitu ambacho ilikuwa ni rahisi kwake na kuweza kuipa faida Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo itosha kusema kwamba Fadlu Davids bado ana safari ya kufanya ili kuweza kupata matokeo chanya mbele ya Young Africans hii. Tofauti na hivyo, tutaendelea kuwalaumu wachezaji, tutaendelea kuwaona Simba kama vile bado hawajapata timu, lakini ukweli ni kwamba timu wanayo, mbinu za mwalimu zinahitajika kufanya kazi kiwanjani kuliko vile ambavyo watu wengi wangeweza kutarajia. Kwa sababu hiyo basi tuseme kwamba Simba amekubali kufungwa na Young Africans. Kila pale ambapo Young Africans wanahitaji kumfunga Simba, basi hawana budi kutumia nguvu nyingi zaidi ya kumfunga na kuchukua kikombe kwa mara nyingine.